Bidii bila akili ni mateso kwa mwili. Hizi ni tafsiri 11, kisa cha Esau na Yakobo. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa tafasiri yangu kutoka kwenye Biblia naweza kusema duniani kuna watu aina mbili. Watumia nguvu bila akili na watumia akili bila nguvu. Watumia nguvu bila akili wanawakilishwa na Esau na watumia akili bila nguvu wanawakilishwa na Yakobo. Esau na Yakobo ni watoto pacha, uzao wa Isaka na Rebeka. Esau alikuwa mwindaji na Yakobo mkulima. Siku moja Esau alikwenda kuwinda akarudi kapa. Njaa ikamkwida. Akakuta dogo anafinya msosi. Akamwambia, hebu nipe na mie nifinye. Si unajua tena wakubwa ndoo zao kuamrishana hata kwa vitu vya watu. Yakobo akamwambia, sikiliza bro, hapa ni nipe nikupe. Waswahili wanakwambia ukitaka kula lazima uliwe. Achie haki yako ya uzao wa kwanza niachie msosi. Vinginevyo tembea. Esau akasema, uzao wa kwanza kitu gani bana? We baki na hiyo haki, nipe msosi nigonge. Esau akauza haki yake kwa sahani ya wali wa dengu kama mabinti wajinga wanavouza usichana wao kwa chips kuku. Siku ya baraka ilipofika, Esau aliagizwa na baba yake kawinde mnyama aliyenona aje mtengeneze chakula kitamu ale kisha mbariki. Esau akakubali na kuingia porini huku akijua kabisa alishauza baraka zake. Rebeka mama yake kampanga Yakobo wakamaliza mchezo. Alimwambia dogo, baba yako kamtuma Esau amwandalie msosi mtamu ambariki. Sasa sikiliza, ingia zizini faster. Kamata wanambuzi wawili walionona tumwandalie mzee msosi faster. Yakobo akampelekea mzee akala na kumtwanga baraka. Esau anarudi ngoma imeisha. Acha angushe kilio. Baba, hauna mbaraka uliobaki unibariki na mimi? Hamna dogo, jiandae tu kumtumikia mdogo wako. Esau akaapa kumuua. Unataka kujua nini kinaendelea? Tafuta Biblia, soma kitabu cha Mwanzo, ili mimi niendelee na mambo ya msingi. Tafsiri ya kwanza. Esau ni watu wenye harakati za pimbi. Muda wote wako busy for nothing, wanapiga kazi nyingi matokeo hafifu. Joeli na Nauka anawaita watu hao nzi. Huwa wanakimbizana na mambo mengi kila siku, ila siku ikiisha hakuna walilolifanya. Esau anashinda porini siku nzima anakimbiza mnyama mmoja, na wakati mwingine anarudi kapa na kuombaomba. Kila siku tunakuona unakwenda kazini, lakini unadaiwa kila wanapouza vyakula na pombe. Lakini Yakobo ni watu wanaofanya kazi kidogo matokeo makubwa kwa sababu wanatumia akili bila nguvu. Joel anawaita watu hawa nyuki. Hawaendeshwi na matukio. Wanaamini kuwa hawana muda wa kufanya kila kitu, wana ujasiri wa kusema hapana kwa mambo ambayo wanaona sio ya muhimu kwao. Pamoja na Yakobo kuwa mtu wa hemani nyumbani kwake, chakula hakikatiki. Akihitaji nyama ni kuingia zizini na kukamata aliyenona bila kutoka jasho. Hawa ndo waajiri. Anapanga kulipe kiasi gani. Anakuendesha anavyotaka na lazima utii. Esau pamoja na ukubwa wake alitii maelekezo ya mdogo wake. Akaachia haki yake ya uzao wa kwanza. Hard working without wisdom is a punishment to your body. Alisema Dr. Menso Tabile. Tafsiri ya pili. Esau ni wale watu wanaokula na kumaliza kila wanachokipata baada ya kuenyeka kwa siku nzima. Wanaishi hand to mouth, na Yakobo ni wale watu wanaoamini katika kuzalisha ndipo wale. Akina Esau wakipata mshahara wanakula wote na kurudi kutafuta mwingine. Bila kwenda porini kuua mnyama pori wanalala njaa. Kila alipoona wanyama wazuri alitamani kuwaua badala ya kuwafuga. Yakobo alifuga wanyama. Walipozaana akala kwa kujinafasi. Esau anaua na kula anachokipata. Na wakati Yakobo anazalisha anachokipata na kula baadaye. Akina Yakobo wana multiply what they get. Akina Esau wana spend what they get. Esau ni watu wanaoua wanyama wengi kwa nyakati tofauti. Yakobo ni watu wanaofuga wanyama wengi kwa wakati mmoja. Tafsiri ya tatu. Esau ni watu ambao wako tayari kupoteza vitu vyao vya thamani kwa hitaji la siku moja. Esau aliuza haki yake ya uzao wa kwanza kwa sahani ya wali. Wanatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Hawaamini katika uvumilivu hula mbivu. Ni sawa na binti anayepoteza usichana wake kwa chips kuku. Anavunja ndoa yake kwa utamu wa robo saa.
Yakobo ni watu wanaotumia ujinga wa watu kama fursa, ni watu wanaishi leo na kesho. Esau aliishi katika maisha ya ponda mali kufa kwaja, ndo maana aliuza future yake. Yakobo aliamini katika kesho yake, ndo maana alinunua future ya kaka yake mjinga ikamtoa maishani. Yakobo ni watu wanaofikiri mbali zaidi ya mbele, maana imeandikwa ukifikiri mwaka mmoja ujao panda mbegu. Ukifikiri miaka 10 ijayo panda mti. Ukifikiri miaka 100 ijayo elimisha watu. Maana yake ni kwamba kwa kupanda mbegu utavuna mara moja. Kwa kupanda mti utavuna mara 10. Kwa kuelimisha watu utajenga kizazi kinachojitambua. Don't wait till tomorrow which may be done today. Tafasiri ya nne. Yakobo ni wale watu wanaokipa thamani walichonacho, akina Esau ni wale watu wanaokula kuku na mayai yake bila kukipa thamani. Biblia inawaita watu wa namna hii wavivu. Mithali 12 mstari wa 24 inasema, mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Akiwinda na kula, ili kesho arudi tena kuwinda. Mwindaji ni mtu yeyote anayepata kipato na kula kabla ya kuzalisha. Afrika imejaa wawindaji kwa sababu tukipata madini tunayauza kama yalivyo. Esau ni watu matapeli, ndio maana pamoja na kujua kabisa alishauza birthright, lakini alipoambiwa na baba yake kawinde, alikwenda kuwinda. Kwa nini asingesema ukweli tu, mshuae, nimeuza hii kitu? Ni sawa na wewe, pesa inaingia kwenye akaunti yako kwa bahati mbaya, unakula zote, unaingia kwenye balaa la kulipa. Hata konda, ukisahau chenji hakwambii. Na wewe akisahau kukuuliza nauli humkumbushi. Wewe ni Esau. Tafasiri ya sita. Haijalishi unampenda Mungu kiasi gani, kama unaishi kwa fikra za Esau lazima huenyeke hapa duniani. Ndio maana unaweza kukuta mpendwa ameokoka vizuri, anampenda Mungu. Anatoa fungu la kumi na sadaka la uaminifu, lakini kulala njaa kwake ni kawaida. Kodi ya nyumba inamtoa jasho. Ada za watoto ameshindwa kulipa. Mtoto wake wa kwanza aliacha shule kwa kukosa ada, mwingine alizalia nyumbani na sasa ameungana na wazazi wake kumtumikia Mungu kwa nguvu nyingi bila akili. Tatizo sio kuongeza bidii katika kumtumikia Mungu, tatizo ni mfumo mliochagua. Bila kubadilisha namna kufikiri, subiri kula mema ya nchi huko mbinguni. Nchi nyingi za Afrika zinaoperate katika mfumo wa Kiesau. Kuna utajiri lakini tunategemea kusaidiwa hadi na nchi ndogo kama Singapore isiyokuwa na gold, diamond, animals na kadhalika. Sisi tuna destroy, wale wana build. Tunakula kwanza kabla kuzalisha, wao wanawekeza kwanza kabla ya kula. Wazungu wanasema Africa develops nothing, destroy everything. Tafsiri ya saba. Wenye fikra za Esau wanamuona Yakobo kama mwizi na wakati wenye akili za Yakobo wanamuona Esau tahira. Ukisikiliza mahubiri yetu yote wanamshambulia sana Yakobo na mama yake kwamba walimdanganya mzee Isaka. Ina maana walitaka Esau adhulumu mali alizouza kitambo. Kwa sababu Esau hana akili, hakuweza kumwambia baba nilishauza haki yangu kitambo. Pengine baba angejua cha kufanya. Hivi, unadhani Yakobo angekuwa mwizi kama unavyofikiria, Mungu angembariki namna ile? Mungu alimbariki Yakobo kwa sababu ya matumizi mazuri ya akili. Matumizi mazuri ya akili ni ishara ya kwamba unathamini ulivyopewa na Mungu. Hakuwa na zile tabia za kusema namwachia Mungu kwa kila kitu. Hakuwa na fikra za kwamba kwa akili yangu siwezi. Kama wasemavyo wacha Mungu wengi. Yaani Mungu amekupa akili halafu unasema kwa akili zako huwezi. Hicho ni kiburi. Tafasiri ya nane. Afrika sio maskini kwa bahati mbaya, ni maskini kwa mifumo tulioichagua, wala sio kwamba shetani ana hatimiliki na bara letu. Imagine, pamoja na kusali kwetu kote, bado maisha yanatupiga. Japan, hawasali lakini wanazidi kupaa. Afrika ni raw materials, tunabadilisha mindset. Tutaendelea kuhenyeka hapa duniani. Vitabu vitakatifu vinaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ni pamoja na kutembea na Biblia pasipo kuelewa kilichomo. Kwa kuwa Waafrika wengi ni watu wa imani, basi tuwekezeni nguvu katika kuwahubiria maisha yote ya duniani na ya mbinguni. Sio kuwahubiria na kuwatamanisha habari za mbinguni tu. Mungu amekupa dunia uijenge na sio kuitelekeza na kuiita takataka. Ati vyote vitapita, nani kakwambia? Tafasiri ya tisa. Usifanye maamuzi ukiwa na njaa wala usifanye maamuzi ukiwa umechoka. Maana adui yako atajua udhaifu wako akuumize utaumia.
Kama huamini, uza simu yako kwa mtu anayejua una shida, uone atakavyokulalia. Kama unaamua kuuza, uza bila kutaja njaa inayokuuzisha. Tafasiri ya 10. Mlango mmoja unapofungwa, pita dirishani. Esau baada ya kupewa masharti magumu na kaka yake angejaribu kuingia jikoni kwa mama yake, najua angekuta msosi angekula. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Sema ukisha kuwa na njaa akili haifanyi kazi. Hata sumu kwako ni tamu. Tafsiri ya 11. Habari za don't worry, things will be okay. Bila kubadili namna kufikiri utasubiri sana. Tunaaminishana kwamba kila atoaye hupokea, utatoa sana hadi utakufa maskini mura. Unajua kwa nini? Kwa sababu anakubariki kupitia kazi za mikono yako. Swali ni je, hiyo mikono yako inafanya kazi ya nani? Umeajiriwa na mshahara wako ni fixed. Mungu akibariki kazi za mikono yako, nadhani nani anayekula baraka zako? Hata tunapoomba lazima tuwe makini. Unaishi mtaa wa kanyaga twende, unamwomba Mungu akuwezeshe kujenga nyumba na wakati huna kiwanja. Unajua nini kitatokea? Mungu atashusha baraka hizo na kuangalia ni nani katika mtaa wako ulikofanyia maombi anajenga ili ambariki. Ndio maana unaweza kukuta mtaani kwenu tajiri anaendelea kuwa tajiri, ni kwa sababu maskini wote mnambariki kwa maombi yenu kwa sababu hamjui namna ya kuomba. Hivi, umeshasoma kitabu cha Dennis Mpagaze cha Maisha ni Kutafuta Sikutafutana? Rusha buku 5 tu akurushie kwa WhatsApp. Namba ni 0753 665484. Lakini pia kuna kitabu kingine kipya kinaitwa Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Bei ni moja. Asanteni. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.